Tuliomba msaada kutoka hospitali ya Akash kwa ajili ya kupata wataalamu kuja kutusaidia kwenye hii kambi kwa ajili ya kuchunguza haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Alikuja daktari wa figo na pia daktari wa moyo alifika, lakini pia tulikuwa na madaktari wa Kitanzania, akiwepo daktari wa watoto, daktari wa kina mama na madaktari wa kawaida pia walikuwepo. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba watu wanapata kwanza elimu ya kuhusu magonjwa sio kuambukiza, lakini pia kuelewa kwamba magonjwa haya huwa yanasababisha magonjwa mengine kama haya ambayo tumeyazungumzia. Kwa hiyo katika hii kambi tangu tulipoanza jana, tulikuwa tumetangaza, nafikiri sana tumepata mwamko mkubwa kwa siku ya jana Jumatatu. Bado hesabu zinaendelea kuendelea kufanyiwa kazi, lakini kwa jana tulipata wagonjwa takriban 200 mpaka 210. Kati yao wengi wao walikuja hapa ni watu ambao walikuwa hawajui kama walikuwa wamebeba baadhi ya magonjwa. Kwa mtu alikuja tu kufanya check up akakuta kwamba pressure yake ipo juu, sukari yake ipo juu, au ana tatizo lingine alipokutana na daktari wa kina mama. Na wengine wamekuja tayari mtu ana changamoto na dalili kabisa ambazo ni za magonjwa kama ya figo. Mtu anakuja miguu imeshavimba. Sasa pamoja na hili tumegundua kwamba kuna baadhi ya Watanzania ambao kutokana na utumiaji mbovu wa madawa, especially madawa ya maumivu, tunaita pain killers, yamekuwa makubwa kiasi kwamba mtu anajidhuru baadhi ya hivi viungo. Lakini pia matumizi sugu ya dawa bila vipimo, especially dawa za mitishamba, mtu ametumia kwa muda mrefu, hajafanya vipimo, haijulikani kiwango alichokuwa anatumia, hakumbuki alitumia vikombe vingapi vya aloe vera, vya mwarobaini vingapi, matokeo yake yameenda, amejidhuru figo kutokana na hilo. Kwa hiyo hivi vyote ni muhimu watu kufahamu. Sasa katika kambi hii, kama nilivyosema kwamba kulikuwa pia na section ya watoto. Wamekuja watoto ambao wengine walikuwa wana changamoto ambazo zilikuwa mwanzoni zinaonekana ni za kawaida. Mtoto ambaye anajikuta damu yake inapungua kila wakati, mama anahangaika. Kumbe mtoto labda alikuwa na ugonjwa mwingine, labda sickle cell au magonjwa kama hayo. Kwa hiyo kiujumla mambo ni vitu bado ni vingi, na nafikiri kwamba kambi kama hizi zinabidi ziendelee kuwa nyingi zaidi. Kwa siku ya leo, kwa mpaka sasa hivi bado hatujapata statistics kamili, lakini bado wagonjwa ni wengi na wanaendelea kuja kama mnavyoona, na madaktari wapo wanaona mmoja mmoja kwa taratibu.
Eneo hili la magonjwa haya yasiyoambukiza ni eneo ambalo kwa kweli limegusa sehemu ambayo ni muhimu sana kwenye jamii yetu. Jamii yetu imeathirika na magonjwa yasiyoambukiza, na hata ukiangalia dunia nzima imeathirika magonjwa yasiyoambukiza, na ndio magonjwa yanayoongoza kwa vifo duniani kote. Ukija hata Tanzania ni magonjwa yasiyoambukiza ndio yanayoongoza kwa vifo, lakini hata ukiongeza takwimu zetu za halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam unakuta magonjwa yanayoongoza kwa vifo ni magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo ni eneo muhimu ambalo tumeamua kulifanyia kazi. Tunashukuru kwa mwitikio wa wananchi waliojitokeza, wamefanya vipimo na tunaona kuna ushuhuda kutoka kwa waliopata matibabu hapa, wamepata matibabu. Kikubwa tunasisitiza kuwa matibabu ni bure. Tunaposhirikiana na ushirikiano wa private facilities kama hizi, tunashirikiana, tunasisitiza huduma ziwepo bure ili kila mwananchi aweze kuzifikia. Sio kwamba akiona kwamba hii ni DSB Polyclinic aogope, hapana. Kuna wakati nao watoa muda wa kurudisha kwenye jamii na kuleta madaktari bingwa kutoka nje na wanakuja kutoa huduma bure. Kwa hiyo huduma hizi zilikuwa ni bure na tumeona ushuhuda kabisa kwamba dawa zimepatikana na huduma zimepatikana bure. Kwa hiyo tutatamani kujua ripoti kamili iliyopatikana, wagonjwa wangapi wanahitaji mwendelezo wa matibabu, ili tushirikiane DSB na sisi kama halmashauri ya jiji tuwapeleke sehemu husika waweze kuendeleza na matibabu wanayopata.
Watanzania wenzangu lazima wafike hapa ili wajue, wachekiwe, maana hawa ni mabingwa. Sasa halafu pia hakuna malipo, hakuna nini malipo. Na katika hospitali zetu hapa Tanzania tunapokwenda kufanya nini, kuonana na mabingwa, ile kuonana tu unapopiga hodi 50,000, 60,000, 100,000, si ndio? Sasa kwa nini Watanzania wengi tusijitokeze wakati hawa wanapofika? Kwa sababu hawa huduma zao ni bila malipo.
To their minds how they are supposed to get the checkup done and how help themselves.
Special thanks to Dr. Milka from DMO's office to grace our medical camp here today. Thank you so much. Thank you, everybody.
Muuguzi kutoka DSB Polyclinic, napenda kutoa wito kwa watu ambao wamekuja kupata huduma za madaktari bingwa kutoka India, Akash Healthcare, kwamba mbali na huduma walizozipata, ushauri walioupata, mwendelezo wa tiba unaweza ukaendelea kwa madaktari wazawa. Hivyo basi pale walipokuwa wameishia na madaktari bingwa kutoka India, wanashauriwa au inapendeza zaidi kuendeleza pale walipokuwa wameishia kwa madaktari ambao walikuwa wakishirikiana pamoja na madaktari waliotoka India. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya katika kile ambacho tulichokuwa tumekianza, kwa maana ya kwamba kilichoanzwa ni lazima kimalizwe. Hivyo sisi kama DSB Polyclinic tunawajali na kuwahudumia watu wote wa level zote na uchumi wote, kama ambavyo tumepata makundi mbalimbali na wote wamehudumiwa kwa haki sawa.
Henrico Watson Mwandemange. Mimi mwenyewe bwana nikashukuru sana nilivyosikia tangazo hili kwa sababu afya yangu yenyewe inasumbua. Kwa hiyo nimehangaika kupima humo kwenye mahospitali ya humo, wanakuambia si 60,000 kupima, si mara hii, si 90 mara hii. Kwa hiyo nilivyosikia bure ikabidi niwajibike, nikimbie kabisa, yani mpaka kufika maeneo haya. Kwa hiyo nashukuru sana. Yani ningefurahi zaidi hata kama ni serikali ingekuwa inatoa kwenye vipimo, ingekuwa inatoa bure. Kwenye dawa kidogo huko ndo tungeanza kuchangia kwamba changia dawa hii, lakini kipimo mtu ajue afya yake nini inamsumbua, alafu ndo na. Lakini sasa hivi sisi ndo maana Watanzania wengi sio rahisi kwenda mahospitali kupima afya, hata kama uumwi kwenda kupima ili ujue afya yako ni tunakuwaga ni waoga sana. Lakini sasa itakiwa Mtanzania kama ni bure, nenda kapime bure, alafu najua kumbe mimi nilikuwa najua ni mzima, kumbe tumbo langu huko ndani kuna utumbo umejikunja, kumbe nilikuwa najijua mzima, kumbe kitu fulani kinanisumbua, unaona. Lakini sasa hizi tuna shida Watanzania kwa ujumla.
Baada ya kusikia tangazo katika vyombo vya TBC, kwa hiyo nikahamasika kwa sababu wameniambia kwamba utakuja kupata check up ambayo ni ya bure. Hivyo basi nikajikuta kwamba niwe miongoni mwa Watanzania ambao nao watakuwa kwenye mwitikio wa kuweza kupata huduma hii.
We are really, really overwhelmed with the response of the patients and the trust the government as well as the people over here at Tanzania has shown with us. And we have seen almost 100 patients in 2 days. Most of these patients are diabetic, hypertensive, chronic kidney disease patients. And my colleague over here with me is Dr. Amit Pandarkar, and he has seen cardiac patients. Basically, kidney problems, as we know, are increasing day by day, and the number of patients on dialysis is increasing almost 20% per year every year.